Hujambo na karibu. Wanachama wa Uthiru Residents Forum walikutana katika mkahawa wa Entumo kwa mkutano wa mwisho wa mwaka, ambapo walisisitiza umuhimu wa kuwakaribisha wanachama wapya katika kundi hilo. Katika mkutano huo, ilibainishwa kuwa mchakato wa kujiunga unahusisha malipo ya shilingi 500 za Kenya kama ada ya usajili, ambayo inafanywa upya kila mwaka. Aidha, wanachama wapya wanatakiwa kuwasilisha nakala ya kitambulisho cha kitaifa ili kukamilisha usajili. Viongozi wa forum hiyo walisisitiza kuwa wanachama zaidi wataimarisha juhudi za pamoja za kuleta maendeleo kwa jamii ya Uthiru. Mkutano ujao umepangwa kufanyika tarehe 30 Januari mwaka ujao, ambapo wanachama wataweka mikakati ya shughuli za mwaka huo. Wakiwa na matumaini ya ushiriki mkubwa wa wanachama wapya, viongozi wa forum walihimiza wakaazi wa Uthiru kushiriki kwa wingi na kushirikiana katika kutimiza malengo ya jumuiya. Forum hii inalenga kuleta mabadiliko chanya na kuhakikisha masuala muhimu ya jamii yanashughulikiwa kwa ushirikiano na wanachama wote. Katika mahojiano yetu ya kipekee, tulipata fursa ya kuzungumza na wanajamii wawili ambao pia ni wafanyikazi wa kujitolea. Walianzisha harakati maalum ya kuwasaidia wazee katika jamii ya Uthiru. Wakiongozwa na moyo wa huruma na kujituma, wanachama hao wamejitolea kuhakikisha kuwa wazee wanapata msaada wa msingi ikiwa ni pamoja na mahitaji ya kila siku na huduma za kiafya. Katika mazungumzo haya, walieleza jinsi walivyoanzisha mradi huu, changamoto zinazowakumba na matumaini yao ya siku zijazo.
Wakati tumekuwa pale Uthiru, tumeweza kuona mlikuwa umehudhuria mkutano wa youth ambaye ni youth wenye wako na matarajio makubwa, youth wako na mipangilio mikubwa
Yes.
Yeah.
na wako na maono ya vile wanaweza fanyia watu wa Uthiru na wengine kijumla, si ndio? By the way, nyinyi mlikuwa mmekaribishwa pale, mlikuwa youth ama mlikuwa aje? Mnianzie kunigusia hapo.
Sasa sisi ni wamama lakini tunakuanga na wanayouth.
Ehe, ehe, mnakuanga na wana youth.
Eh,
Yes.
Oh, ni ndio muwapange muweze kuwapanga kenye mungitaka ikuwe kikifanyika ground ama vile mungitaka youth yenu ikuwe ikiendelea ama namna gani?
eh,
Tuwasaidie.
Yeah,
Oh, kwa hivi nyinyi tuseme ni wale wanachunga kabisa kwa makini vijana wao na wasichana wao wanaendelea namna gani, ndio tusije tukakuwa saa ingine tunatengeneza vikundi zenye hazifai.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Hapo nimempigia makofi na hapo nimempongeza sana.
Mm.
Alafu kwa ile kikundi umeona kiko na maono, ni mambo kama gani hivi mmeweza kuwashauri vile mkitaka youth wakuwe wakifanyia kama nyinyi, wakifanyia sisi wa mama na sisi wa papa wenye tunakomaa kidogo kidogo? Ni mambo gani umeonelea mumefikisha ujumbe pale yenye mkitaka youth wakuwe wakikamilisha?
Kile kitu kwanza tuliweza kuonelea kwa wanayouth ama kuongea na wao wasiingie katika madawa ya kulevya, ndio sisi ndio tunawategemea na wanategemewa na community.
Aha, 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 aha.
Sasa tunaenda tukiwaelezea waungane vikundi, wasaidiane, ndio waweze kuacha hizi madawa, pombe, ndio wakuwe watu wale tunaangalia kesho.
Ndio wakuwe ndio watu wanakuja kusalimia kusaidia wazee.
Wazee kesho.
Si hapo sawa?
Yeah.
The generation to come.
Ehe.
So tukawasaidia tena wakishikana wawe wakijumuika na jambo watakuja kujisaidia wao wenyewe.
Mhm, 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 mhm,
Maybe wanaweza kushikana watu kama 10, washikane wapate mkokoteni, washikane wapate kakioski hivi, wawe wakiuza kitu, hizo pesa wana save na wanasaidiana.
mhm, mhm, mhm. Ehe. Wanasaidiana. Kwa hivi ni kumaliza sasa, nyinyi muko pamoja kabisa na youth design yenye wakiwa na kitu wanafanya kinaweza saidia wao na wajisaidie na wamsaidie pia, mumewaunga mkono na mko ready kusaidiana na wao.
Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Hapo ni kitu ya kupigiwa makofi kuona nyinyi mmekubali kusaidia wale vijana ambaye ni wametoka kijiji yenu, si ndio?
Yes. Yes.
Vijana, kuna zizi katikati pale vijana wamekomaa kidogo.
Mm.
Yes. Sasa nyinyi mna target watu aina gani na nani mnataka sana sana kuungana na wao? Nisikie kwako.
Hapo tulikuwa tuna target wale wazee.
Mhm.
Kuna wale wazee wakongwe kwa community yetu. Kuna wale watu vulnerable, wale hawana kitu, wanaenda wanatafuta kazi wanakosa, na hata wanalala hivyo, maybe wanapata mia moja. Na mi najua hivyo, kuna wao wako hapo kwa sababu mi huenda kwa community, huingia kwa manyumba hivi, na unaona kuna wale wanalala njaa.
Okay.
So hao watu ndio tuna target. Tukipata unga, tukipata chochote tutapata, tuwapelekee, na pia hao wafurahie hii Christmas, na najua Mungu atatuwezesha kufanya hivyo.
Okay, tukirudi nyuma hapa kidogo, mnaona kama itakuwa tarehe ngapi yenye kuwafikishia vitu na ni tarehe ngapi mnataka mwanzie kutumiwa vitu kwa ule mtu hapo na uwezo wa kusupport?
Hii itaanza immediately kuanzia leo ni tarehe 6.
Leo ni tarehe 6.
So kutoka tarehe 10, kutoka tarehe 10 watu wakianza kutuletea vitu, kuna namba tutawapatia, na hata ukitaka kutuletea ulete pale kwa chief. Kuna ofisi iko hapo ya maji, unaweza kutupata hapo.
Okay. Na for example tuseme mimi niko na uwezo na umesema leo ni tarehe 6. Tuseme sasa hii nimesikia nimeguswa na venye umesema usaidie wale wazee ambayo saa ingine chakula yao pale pale imepungua kidogo. Unaona? Ni watafutaji lakini wametafuta raundi hii, wamekaa kama wameishiwa na nguvu kidogo. Kwa hivyo wanahitaji supporter.
Kabisa.
Tukikuja tuseme sasa mimi niko na pesa na nimejisikia nataka kugawia kidogo kuchangia hapo. Unataka nikuchangie hizo tarehe 10 umesema, ama ukitaka hata saa hii penye niko
Hata immediately.
Hata kama ni saa hii
sasa kuna wewe. Ehe, utashukuru.
tutashukuru.
Na hii tarehe mnapanga kuenda kusapoti wale wasee, ile tarehe mnapanga kuwasponsor hiyo kitu kidogo mtakuwa mmepata, mmeweza kupanga tarehe gani?
Tunapanga tarehe kutoka 24 ndio sasa hizi vitu wakuwe nazo, wakuje washerekee hiyo 25.
Tarehe 24. Mmeweza kuwatangazia kwa makanisa, mmeweza kuwatangazia kwa chifu, mmeweza kutangaza pahali popote?
Hatuwatangazii kwa sababu maybe chenye tutapata haitatoshea kila mtu, lakini kuna wale unaona kabisa. Kwa hivyo
Kwa niaba ya wale watu watakuona. Unajua sasa mtu anaweza kuwa anataka kukupatia msaada, si ndio?
yes.
Lakini saa ingine nimeona hii media ya Kifagio nikiwa niko mbali na wewe, si ndio? Kwenye naionea nikiwa na kwenye huko ni mbali. Either unapeana namba ama account ama mtu anajileta tu mwenyewe.
Unaweza kujileta mwenyewe hapo kwa ofisi ya chief, ulizie Judy Dirango ama Warecho. Na namba yangu ni 0724 559 369.
Hiyo ndio namba mna receive pale mkiwa wote kijumla, ama ni yako wewe binafsi?
Tukiwa wote kamiti, tunakuwa komiti. Tuko na chairman ni Mukiri, na mimi ndio secretary, na kuna treasurer.
Kuna treasurer.
Mimi ndio treasurer na kuna secretary. Yeah.
Kwa hivi ile tuseme saa ingine mtu ametuma namba inasoma nani?
Namba itasoma Judith Mungai.
Judas Mungai. Kumaliza ni wewe.
Yes.
Okay. Kuna kitu yote mtu anafaa kuandika pale ama akituma tu unajua ni ya kusaidia?
Hapana, unatuma pale na unaandika hapo chini ni ya hizo pesa ni ya kusaidia wanakijiji, our community, vulnerable, na unaandika hapo kakitu kwa Merry Christmas ama chochote.
Unaandika Merry Christmas na unatakia wazee wavuke mwaka.
Yes. Yes, vizuri.
Okay, ongea na marafiki zako hapo ukiwa ndani ya Kifagio Media Team. Kuna wengi sasa saa hii watakuangalia, wengi watasikiza hii ujumbe, wengi watakupata na huu ujumbe wataupata wengine baadaye. Waambie in case wangipata kitu baadaye after huu muda ukiwa umepita, walete ama wasuie.
Hapana. Kila mmoja atapata kitu ya kusaidia wanaohitaji chochote kwa Christmas, watuletee zaidi, na tunawakaribisha sana watupate pale kwa chief, na hiyo namba nimetuma hapo, wanaweza kutumia ili watufikie.
Rafiki yangu mpendwa, umeweza kuona hawa wamama wamejikakamua kabisa kusaidia wale wengine ni wasee wakongwe, wengine ni wamama wakongwe, na sana sana wale ambayo hawana uwezo.
Kama wa kusherehekea sikukuu kama hii tunaelekea sasa. Na pale mkiwa mmeweza kuwaona, umeweza kusikia wao ni wazee wa nyumba, ni wa nyumba kumi, ni wazee wa mazingira, wazee wa mama wa CSP,
CHPs na maslahi ya jamii.
maslahi ya jamii.
Yes.
Kwa hivi hawa wamama siku zote utaona ripoti yao. Kumbuka wao wanahitaji hizi vitu za kusaidia watu day after day. Sababu ya nini? Hata kama sikukuu imeweza kupita, wao bado wako na ile mzigo wa kutembelea watu wakiona watu wako na mashida. Kwa hivyo zingine wametembelea watu wameona wako na mashida, lakini wao wenyewe hawana pesa ya kuwasaidia. Ndio maana wanakuomba usaidizi wako kidogo kidogo. Ukiwa na nguo pale, umeweza kuvaa nguo, umeona hii sasa kulingana vile nimevaa, Mungu amenibariki, saa ingine imekuwa ndogo, letea hawa mama, letea hawa viongozi wetu, ndio waweze kufikishia yule angeweza kuvaa hiyo nguo. Juu kwako kwa saa ingine kwako inaweza kuwa imeseeka, lakini kwa ule mtu ambaye ameipata akiwa pale ana uwezo, ni mpya kwake. Kwa hivyo tunakuambia namna gani? Unga kidogo wakati unakula kwako, saidiana wao, wagawie kandogo, waweze kufikishia mwingine mwenye hana. Wakati mwingine unaangalianga unaona hii sikukuu nitapeleka watoto wangu Mombasa, basi ukiwa hapa kuna kile ungesherehekea pia ukiwa pale, hata kama umegawa, hata kama ni kuku, waitie, watakujia mpaka kwako, ama watumanie, watafika. Si sawa sawa? Itafika, na ikifika utakuwa msaada kwa Wakenya, utakuwa kwa msaada kwa watu ambaye wengine hawakujui, watakuombea kila wakati. Utaulizanga baraka zinamwagika kutoka wapi? Kumbe ni wale ulisaidia, kumbe ni wale ulienda ukagusa, roho zao zinakulilia wewe, roho zao zinakutetea wewe. Kwa hivi kila wakati utakuanga ukibarikiwa. Ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana kushirikiana wakati nakula sikukuu, tushirikiane na mwenye hana, tunakula pamoja, itakuwa kitu ya maana na kitu ya kujenga sisi wenyewe kwa wenyewe. Sababu pale tumefika sasa, tunasema saidia neighbor, tunasema saidia huyo kijana yako shamba boy, muulize ama ako na bibi, huyo bibi mjulie hali ama mtumanie kitu nyumbani. Huyo shamba boy wako hako na mama nyumbani, labda kamshahara saa nyingine kijana huyu umeandika hapa hakawezi kufika kule nyumbani kwao. Muulize hii sikukuu umepangia familia ya kutoka kwako namna gani, watumanie kitu kandogo, hata kama ni mandizi kata kwa shamba, watumanie kidogo, hata wajue kijana wao ambaye ako Nairobi anakuanga ameajiriwa pahali ambayo kuna watu wanamchunga na kuna watu wanamjali. Hiyo ni ya maana, na hiyo kila wakati itaishi kukuishi ikiwa ya maana. Kwa hivyo tunakuomba shirikiana na hawa mama, ukiwa na kidogo tugawane ni pamoja tu, ndio tuweze kuwa tukisaidiana pia sisi kwa sisi. Hapo ndipo tuko. Asanteni sana, na atume rambirambi, atume nini, atume inaitwa nini, salamu zake kwa familia na kwa watu wa karibu na yeye.
Yes. Yes.
Yes, karibia hapa, karibia hapo useme kitu
Kwa wakati huu nimeshukuru sana na nimeambia Mungu wetu asanti kwa sababu ya nafasi hii. Ningependa kusalimia mume wangu James Ndirangu Kamau, watoto wangu wote watatu, Mugai, Erikana na Recho, na wanakijiji wote wa Shauri Yako, our chief, na kila mmoja atanisikia kwa hii mtandao. Na Mungu kwa Kifagio Media.
kwa Kifagio Media.
May God bless you so much.
Thank you. Ehe, na wewe karibia usalimie watu hapo, sawa, hapo sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Nancy Njeri Njoroge, nimezaliwa katika hii kijiji ya Gitire karibu na kwa chief. Na nasalimia, salamu zangu ziende kwa mama yangu Jerusia Wanjiku Mbugua na wale tumezaliwa na wao na kanisa lote la Mungu. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa ajili mmetusikiza na mtasaidia wale wanahitaji usaidizi. Mungu awabariki.
Asanti, asanti, asanti sana. Nakwambia, na tulikuwa Kifagio Media, tulikuwa tumetembea pale kwa mkutano wa, kulikuwa kwa mkutano wa youth pale Corporation Entumo. Tulikuwa tumeitwa na Bwana Kibaki na tumeshuhudia mambo mazuri ikiongewa pale. Nyinyi wenyewe mnajionea huo mkutano ndio tulikuwa sasa. Na huu mkutano umezaa mambo mazuri. Ndio hapo ndipo tumeweza kukutana na mama yangu huyu, mama yangu huyu, na tukaweza kudiscuss mambo mazuri ambayo tutaweza kuwa tukisaidia wale wengine wako nyumbani, wengine wako na uwezo, wengine wamezidiwa kwa uwezo, wengine ni mgonjwa, tunaweza kuwa tukiwasaidia pamoja. Hata wewe rafiki yangu nimekushirikiza hapo, tuwasaidie Tumeshikana na mkono, sababu tunaambiwa umoja ni nguvu.
Na nimesahau, nitaenda, sijui nitaenda wapi kanisa, ningeweza kusalimia our Apostle Reverend Margaret Wanjiru na kanisa lote. May God bless you so much.
Thank you.
Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.